Mai, mimi nakuelewa na najua jinsi unavyojisikia kwenye moyo wako, lakini kuna kitu kimoja unapaswa uweze kufahamu. Mimi nafanya haya yote, lengo nahitaji niweze kutengeneza msingi imara wa maisha yetu. Remi yuko hapa kwa sababu utanielewa tu. Unajua nini? Nakupenda.
Acha uongo Twizy. Unipendi.
Mai, mimi nakupenda.
Unipendi wewe.
Nakupenda.
Unipendi, umekuwa muongo. Unipendi.
Na enjoy mapenzi na moyo wangu nishamkabidhi, yendo kiboko yangu, kumwacha siwezi. Shati ya nanga mapenzi ni kwake nimeshafika, nampenda.
Nakupenda sana. Naomba usiwe na fikra zozote mbaya. Sawa mama. I love you.
Remi, what's wrong with you? And why are you crying? Can you tell me please?
Yes, of course. Let me tell you.
Okay, you may.
Unajua nafsi yangu inanisuta sana. Yaani najisikia kabisa sistahili kuishi humu ndani. Yaani kiubinadamu kabisa kwa mambo ambayo nimemfanyia kaka. Hata mwenyewe pia najisikia aibu sana. Kwa maana hiyo basi najiona sina ujasiri wa kubaki hapa. Natamani muda wote nitoke tu hapa ndani, niweze kwenda huko mtaani nikaishi maisha shida kama kawaida. Ambacho kinanifanya nibaki humu ndani ni heshima yako tu. Lakini mimi kama mimi sistahili kuishi humu ndani kabisa. Kabisa nikimwona kaka hapa ndani, nikimwona Mai, najiona mkosefu kabisa, najiona mkosaji. Asa hii tusifike huko kote. Ni bora ningeondoka hapa kwako. Mimi ni mtuhumiwa, ni bora ningepelekwa polisi, lakini cha ajabu naishi tu humu ndani. Nabaki hapa, sioni dalili zozote zinazoendelea. Wewe ndio ni mtu wa kunifariji, wa kunipa furaha, lakini binafsi naomba niondoke hapa kwako. Najihisi nitakuwa salama nikiwa mtaani, lakini sio hapa.
Mimi sidhani kama uondokaji wako kwako hapa labda utakufanya uwe salama na uwe huru. Kumbuka wewe ni mkosaji, alafu pia una maovu mengi. Unadhani ukitoka nje utakuwa umeacha watu walioyafanya, au ndo utazidisha balaa na kuwafundisha watu wengine?
Mimi nadhani nastahili hayo yote. Nimpoteza uhai wa baba yangu, nimefanya mengi ambayo sio sawa. Nitakuwa na furaha gani ya kuishi hapa ingawa nimefanya mambo mengi ambayo hayako sawa? Nahisi huko mtaani ndio sehemu sahihi kwa upande wangu ambayo nastahili kuishi, lakini sio hapa.
Ni vizuri kakako amekusamehe. Haujafurahi kuhusu hilo au unatamani akurudishie kisasi?
Hivi unajua tatizo ni nini? Tatizo ni mimi kujishtukia kuishi hapa. Naishi na watu ambao nimewakosea, ambao nimewafanyia mabaya, alafu bado naishi humu ndani. Nitakuwa na ujasiri gani mimi?
Ondoa mashaka na hofu yako. Kakako anakupenda sana, na ndio maana ameruhusu uje hapa kwangu, na mimi sijampinga. Na jambo la msingi lilobaki kwa sasa ni wewe uonyeshe tabia njema kwa kakako na pia mheshimu pia shemeji yako.
Alafu wanakupenda sana wala hawana kinyongo na wewe. Ni wewe tu mtazamo wako. Na zile ni hasira ndogo ndogo tu. Mimi naamini kila kitu kimeisha. Na usije ukazungumzia tena swala la kuacha uondoke. Mimi siwezi kuruhusu utoke humu ndani. Anakupenda ndio maana anakuambia. Nenda kapumzike ndani.
Mai, tafadhali naomba usijisikie vibaya sana mpenzi wangu. Mimi kumwacha Remi hapa nyumbani sio kama na mapenzi nayo hivyo kama unavyofikiria. Kumbuka nahitaji tuweze kuishi maisha mazuri sana. Hata familia yetu ambayo tutakuja kuitengeneza isipitie changamoto kama sisi. Na chanzo cha haya yote unatakiwa ushahidi. Na ushahidi wenyewe ndio ni Remi. Remi ndo anajua ushahidi uko wapi. Unajua sitakuwa tayari kuacha hili jambo lipite tu hivi hivi. Lazima awajibike. Lakini pia mwenzake pia ambaye alihusika naye lazima aweze kuwajibika. Kwa hiyo kumweka hapa na sababu zangu.
Hivi Twizy, wewe unahisi utaongea nini sasa hivi ambacho naweza nikakuelewa? Kitu gani ambacho utaongea mimi kikanifanya nikawa na faraja labda? Hivi unajua mimi nashindwa kukuelewa eh?
Lakini hujajua mimi nawazaje kwenye kichwa changu. Tafadhali naomba nipe nafasi na kunielewa.
Sasa ina maana gani ya mimi kuwa mwanamke wako wakati unanificha kila kitu ambacho unakifanya? Na naona sasa hivi mshauri wako mkubwa amekuwa Tatiana. Mnashauriana vitu, mkiona mkono wenyewe vinafaa mnafanya tu. Kwa nini hukuniambia kama tunakuja kuishi na Remi hapa? Kwa nini hukusema hilo nikajua najipangaje kisaikolojia? Umeongea na Tatiana, mmekubaliana nyie, mkakurupuka mkamleta Remi hapa. Alafu unafikiria ukiongea kitu naweza kukuelewa. Kwa hiyo wewe kwa akili yako unahisi Remi angekuwa anajua sehemu ambayo Naila yupo, angekuwa yuko hapa mpaka sasa hivi? Kwa hiyo unashindwa kujiongeza wewe. Unakurupuka kufanya vitu ambavyo havina mbele wala nyuma. Umesahau Remi alikufanyia nini? Au sasa hivi ndio unaonekana unakea sana. Hujali kuhusu mimi, yani unachofikiria kufanya unafanya tu. Alafu unategemea nikuelewe. Sio?
Hayo yote mimi najua Mai. Kila kitu najua. Na naelewa pia unatamani nifanye nini. Naelewa yote.
Eti? Safi. Sasa sikia nikwambie Twizy. Wewe si umechagua kuishi na mdogo wako. Ni sawa. Na kwa nini sasa hivi unaonekana kujali sana kuhusu hizo mali zenu? Wakati babako alivyokufa ulikuwa unajifanya wewe kidume. Ukuwa na machungu, ulikuwa wazi. Kwa nini sasa hivi hizo mali? Yaani kwa nini sasa hivi upo kidedea sana na hizo mali wakati babako amekufa hukujali kwa chochote? Eh? Sasa sikia nikwambie. Wewe endelea kukaa na Remi. Si ndio furaha yako hiyo? Maana siwezi kukuambia kitu ukanielewa, wala siwezi kukukanya kitu ukakifuata, si ndio unachomaanisha? Basi sawa. Mimi napenda uwe na furaha. Kwa sababu furaha yako ni kumuona mdogo wako yuko hapa, ni sawa, siwezi kubadilisha kitu chochote. Mimi niache. Niendelee hivi hivi kuwa mpweke kama unavyotaka. Sijali chochote kuhusu mimi. Wewe nimesha kukanya, kaa mbali na mimi. Sitaki mazoea na wewe kabisa. Yaani sikupendi, ungejua usingekuwa unajitokeza mbele ya macho yangu.
Naelewa unavyojisikia Mai, Lakini mimi ni binadamu, nimekosea. Inatakiwa utambue kwamba mimi nao ni familia.
Nini wewe? Tena ishia hapo hapo. Familia yako ni Twizy. Mimi sina ufamilia na wewe. Eti nani wewe, mimi nina familia na muuaji. Yaani nakuchukia Remi. Ungekuwa unajua usingekuwa unakaa hapa. Na kunapoelekea nitakupisha.
Kwa kipindi ambacho nilipitia mimi, ni hiko kipindi ambacho pia ulikuwa unapitia na Twizy. Mimi yaliyotokea kwa Naina sio lengo langu. Nimejikuta tu nimepitia, lakini sijawahi kufikiria kitu kama hicho hata siku moja. Mai, ndio maana nimekiri mbele yako, naomba unisamehe. Alafu pia naomba ongee pia na Twizy. Mimi sina amani ninavyoishi sasa hivi. Sina furaha yoyote. Na furaha yangu ndio nyie, nashangaa mnanitenga tena. Naomba ongee naye. Mimi naamini ukiongea naye atakuelewa. Hawezi kunichukia kabisa ukimuelewesha.
Hivi kwa mfano mimi ndo ningekuwa wewe, kirahisi rahisi tu eti nishakosea, nishakili. Hivi una akili kweli wewe Remi wewe? Umemloga Twizy na Tatiana, si ndio? Sasa Remi, sikia nikwambie. Wewe si umekuja hapa sijui una njama zako hizo nyingine. Sasa hizo njama zako zitatimia kwa hao hao. Remi, mimi huwezi kunifanya kitu chochote. Na kunapoelekea sehemu ambayo nitakuwepo unaendelea kunigandaganda, mimi ndo nitakuwa kama wewe. Remi, nitakuchafua.
Sawa. Mimi nimekosea, hutaki kunielewa. Nifanye kitu gani ambacho kitakuaminisha kwamba nimekosea? Au nikulipe kitu gani utahisi niko sawa labda?
Kaa mbali na sisi. Toka, kaa mbali na Twizy wangu. Toka!
Kaka.
Tatiana, unajua mimi najisikia vibaya sana kutokana na hii hali ambayo inaendelea hapa ndani. Remi ni mdogo wangu. Mai ni mwanamke ambaye nampenda. Yaani situation yao kidogo inanichanganya. Na sijui nafanyaje kuhusu hili. Sawa. Mimi nakaza. Sometimes najitahidi kumuonyesha moyo wa ujasiri mdogo wangu. Lakini moyoni mwangu najisikia vibaya sana kumuona yule anavyokuwa. Anateseka. Hana furaha. Kama kaka najisikia vibaya.
Kwanza niseme pole kwa hilo. Ila ni changamoto tu. Ndani siku hizi chache nafikiri wataelewana wao wenyewe. Ndani tuangalie kwanza. Na kingine, wewe ni mwanaume, unatakiwa ukaze. Najua mdogo wako unamuonea huruma sana. Natambua ni kiasi gani unampenda Mai. Wale ni watu wazima. Na pia ni kichwa cha familia. Cha msingi utazame tu kwa makini, isije katokea mtafaruku mkubwa zaidi uliotokea. Alafu kiukweli namuona Remi yuko sawa. Ila tutazame katika ile, yani anapaswa sijui chochote kile. Jitahidi kuvumilia sana na kuamini katika hilo.
Hii itabaki kuwa siri yetu mimi na wewe. Sitautoa ukweli mpaka pale nitakapokuwa tayari nimeokoa mali za familia. Hawatajua.
Wow, ni vizuri, ila kama itaendelea kuwa ngumu zaidi na hatakuwa na uelewa, haina budi kuambia ukweli, japokuwa inaweza ikawa ni ngumu.
Kwa sasa hivi sitawaambia ukweli. Naamini kabisa hili swala linaweza kufika tamati. Mwanasheria wangu yuko anakamilisha dokumenti zote. Hivyo kabla haujafahamika huo ukweli, nitakuwa nishakamilisha.
Ni jambo zuri, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa, ngoja tuone itakuwaje.
Sawa.
Vipi? Mbona umekuja kukaa kwenye vibaraza vya watu sasa hivi? Alafu kwa nini unalia? Shida nini? Twizy, sina kuuliza. Au umenikasirikia? Umenikasirikia kwa sababu ya mdogo wako, si ndio? Sio hivyo Twizy, ni vile tu tunashindwa kuelewana. Lakini mimi kitu ambacho najaribu kufanya kwa upande wako ni kukulinda. Kwa hiyo ukarimu wangu kwako sasa hivi ndo umeamua unikasirikie? Unatoka nje unalia. Shida nini na uko barabarani hapa? Basi sawa, mimi naomba unisamehe kwa kosa la kuingilia familia yako.
Dunia inanifunza, dunia inanifundisha, dunia inanifunza, dunia inanifundisha.
Isitoshe, kwa nini sasa hivi hutoniona tena nikizungumzia habari za Lema? Kwa sababu naona kama imekuwa kero kwako. Najua unawaza mambo mengi sana kwenye kichwa chako. Unamwaza mdogo wako, unaniwaza mimi na vitu vingine ambavyo mimi sivijui. Lakini tuseme sawa, ila kwa hali ufikie sasa hivi mpaka inafikia hatua unatoka ndani unakuja kukaa nje unalia, unanionyesha picha gani mimi sasa kama umefikia hatua hiyo? Ile inamaanisha kwamba makwazo yangu yamekuwa mengi kwako, si ndio? Ila mimi nafanya yote haya kwa sababu nakupenda Twizy, na sitaki tena mambo yatokea ambayo yaje kutokea sasa hivi. Najaribu kukulinda na hofia nitakupoteza, lakini kama ukarimu wangu kwako au kukulinda mimi unaona kama nakukasirisha,
Nimejijengea kaburi, nimejijengea tanuri, nimejijengea kaburi, nateketea. Sina, oh, sina.
naomba unisamehe sana, kwa sababu sitaki kukukwaza wala sihitaji niendelee kukukasirisha. Mimi naamini kama tuliweza kupitia changamoto, hili nalo litaisha tu. Inabidi niwe mpole na nikae kimya, nisije nikasababisha matatizo. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Usiwe unalia basi. Sawa? Ya, twende ndani. Wewe vipi tena mwenzetu? Mbona na machupa ya uji una mgonjwa?
Hamna tatizo wala hamna mgonjwa, bali nimejisikia tu kuandaa chai, afu huku huwa tunaweka vitu. So mbona nimeenda kuchukua chupa.
Maana sijui mkifungua hicho chumba ndio maana nikakuuliza hivyo.
Ni store tu ya kuweka vyombo.
Kwa hiyo leo umeamua mwenyewe ukapike, sio?
Yeah.
Safi.
Okay. Au kuna jingine?
Amna, nikitolee wapi?
Basi ngoja mimi nikaendelee kuandaa.
Haya, sawa.